أعوذ بالله من الشaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa sayyidina wa shafi'ina Maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma, فهم النبيين فصاحة المرسلين بعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. وامتنا يا ربي على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فسورة الشمس والشمس وضحاها. سورة الشمس مكية، وقد تناولت موضوعين اثنين، وهما موضوع النفس الإنسانية وموضوع الطغيان، ممثلا في الثمود الذي عقروا الناقة فأهلكهم الله ودمرهم. Hizi ndio topic mbili za sura hii. Anasema maudhu'u nafsi al-insaniya. Surati Shamsi imezungumzia topic ya mwanadamu. Wajabalaha Allahu alayhi min alkhairi washarri, alafu nafsi hiyo mwanadamu huyo Mwenyezi Mungu akamjaribu katika mambo ya kheri au shari, wa huda wa dhalala, na muongozo na upotevu. Lakini vile vile ikazungumzia wa maudhu tughyani, ikazungumzia sehemu ya upotevu, mumathilan fi Thamudi, wakipigiwa mfano watu wa Thamud ambao aqaru naqata, walimuua ngamia, fa ahlakahumullahu, Mwenyezi Mungu na akawaangamiza, wadamarahum, na akawafuta kabisa, kwa maana kuwadidimiza. Idhan ibtadaat suratul karimatu bilqasami bisab'ati al-ashya'i min al-makhluqati llahi jalla wa ala, faaqsama ta'ala bishamsi wa duhaha sati'i wa bilqamari idha aqbaha wa huwa tali'i. Miqati tena raha sana wakija kusoma. Thumma bin-nahari idha jallaha, ay idha jalla dhalamatu al-layli bi dhiyaihi. Naelewa nasema hivi au kirabu kigumu kidogo. Wa bil-layli idha ghatta al-kainati bidhalamihi. Thumma bil-qadiri alladhi ahkama bina as-samaa bila amadin tarawnaha, au sio? Wa bil-ardi alladhi basataha ala ma'i jamadi. Wa bin-nafsi al-bashariyya allati kammalaha Allahu wa zayyanaha bil fadail wal kamilat. Famadha? Wa aqsama bihadhihi al-umuri ala falahi al-insani wa najahihi idha taqa Allah. Hapo nafunga judgment, sawa sio? Wa ala shaqawatihi wa khusranihi idha tagha wa tamarrada. Ndio maana akasema min ad-dalali au al-huda. Naja kutafsiri. Simeelewa? Mshakuwa Arabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema washamsi wa duhaha. Kiarabu hicho eh? Kule alisema wadhuha walaili idha saja. Leo anasema washamsi wa duhaha. Sasa duha hii sio duha ile. Japokuwa kama vile unaona kama inataka kufanana vile eh? Hapa duha bi maana dhiya. Ad-duha bi maana ad-diya. Nafsu shay. Lakini kule ad-duha bi maana alwaqt. Washamsi wa duhaha. Aqsama billahi au uqsimu bishamsi wa duhaha. Mwenyezi Mungu Analiapia jua na mwanga wake. Idha anara alkaun, pale tu linapouangazia ulimwengu. Washamsi, hiyo ni lam shamsia, hiyo ni lam shamsia. Kuna hurufu shamsia na kuna hurufu kamaria. Sasa washamsi, shin min alhurufi kama min alhurufi shamsia. Sio sababu shin hiyo ni lam shamsia. Washamsi wa duhaha. Aliposema washamsi wa duhaha, lamul ula lilqasami wama ba'daha lilatfi. Washamsi wa duhaha, lamul ula lilqasami wama ba'daha lilatfi. Ya'tif maza alladhi qasama min qablu. Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha. Walqamari idha talaha, walqamari idha talaha, ay uqsimu bilqamari, na uapia mwezi, idha sata'a mudhi'an, utakapochomoza hali ya kuwa ni wenye kutoa nuru. Wattabaa shams tali'an ba'da ghurubiha, likafuata mwezi likifuata jua baada ya kuzama kwake. Walqamari idha talaha, na mwezi na uwapia mwezi unapoliandama jua, kwa maana unapoliandama jua. Unajua maana kuliandama? Kwa sababu jua lina, kwa sababu mwezi unachukua nuru kutoka kwenye nini? Najua hii. Unajua so, wanasayansi wanasema hivyo kwamba mwezi unachukua nuru kutoka kwenye jua, unaakisi nuru kutoka kwenye jua. Walqamari idha talaha, na nauapia mwezi unapoliandama jua, kwa maana unapochukua nuru ya jua na kuangaza duniani. Lakini tukirudi katika tashbihi, washamsi wa duhaha, ash-shams bimaana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana Muhammad. Sasa Mungu anamwapia Muhammad alladhi shubbiha bishams bidhiyaihi, Muhammad ambaye kafananishwa na jua. Ni tashbihi maklube. Kumfananisha Muhammad na jua ni tashbihi maklub, kwa sababu mushabbahun bihi aqwa min mushabbahi, jua linang'aa mno kuliko Muhammad, au sio? Ni tashbihi el maklube. Shubbiha Muhammad bishamsi washamsi waduaha walqamar idha talaha, na vile vile na uwapia mwezi unapoliandama jua. Walqamar idha kana shamsu shubbiha bi Muhammadi, idhan walqamar kad shubbiha bil muttaqina wal ulama wa wasalihina wa ila akhiri alladhina ya'khudhu an-nura min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mwezi unaakisi nuru kutoka kwa jua, basi na sisi tunamfananisha Muhammad kama ni jua. Kwa hiyo automatically hapo Mwenyezi Mungu katika ile maana alhaqiqi, maana alhaqiqi, kwa maana Mwenyezi Mungu anamwapia Muhammad alladhi huwa shams wal qamari idha talaha, na vile vile nawapia alulamau wasalihin washuhada, sawa, idha talaha, pale wanapochukua nuru kutoka katika jua, ambaye ni nani? Na ukiangalia ni kweli wanazuoni wote wacha Mungu wote wana kioo chao ni Muhammad. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kama wewe ni uswa, basi sisi tunakopi na kupesti kwako. Wal qamari idha talaha. Ukisikia jaa ash-shamsu unajua hadha laysa ash-shamsu al-haqiqi bali hadha ar-rajulu shubbiha bish-shamsi fi ish fi dhiya. Kuja amekuja limekuja jua bana, basi huyo mtu. Kwa hiyo washamsi wa duhaha, namwapia Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa duhaha, na ule ubora wake na thamani yake na nuru yake na miujiza yake yote naiapia. Wal qamari, lakini vile vile nawapia wanazuoni Na wapia wacha Mungu, na wapia watu wema, na wapia watu wenye ikhlasi, idha talaha, pale tu wanavyokopi na kupesti mambo yote yaliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal qamari idha talaha, na hiyo idha itakuwa ni maamulun lilqasami. Jawabu alqasam bado hatujaiona hapo. Jawabu alqasami bado hatujaiona iko wapi? Bado haijakuja jawabu alqasami hapo. Tumemwona tu maamulu lilqasami. Wal qamari idha talaha, ndio idha au idh talaha ni maamulun lilqasami. Aina jawabu alqasami? Nasubirishwe hii.